Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuishike dini tupate.
Alhamdulillah. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'du. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na kukutana kwa siku hii ya leo na kuingia katika kadhia ya muhadhara mtukufu kama huu. Na haya yote pia hatupotezi, isipokuwa kila mmoja katika sisi ana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamun alayhi, Mtume anasema la yab'athanna Allahu aqwama yawm alqiyamati, Mwenyezi Mungu atawaleta waja wake siku hiyo ya Kiyama, ala wujuhihimun nur, watu hao siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaleta nyuso zao zitakuwa zimejaa nuru. Tena ala manabiri lu'lu'i, tena wao wataletwa katika mimbari za lulu. Yani Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu atawaleta watu siku hiyo ya Kiyama, ala wujuhihim nur, watu hao watakuja kwamba nyuso zao zitakuwa zimejaa nuru siku hiyo ya Kiyama. Ala manabiri lu'lu'i, kwamba watu hao wataletwa katika mimbari za lulu. Yaghbituhumul anbiya washuhada, watatamaniwa na mitume na mashahidi. Walaisu al-anbiya wala shuhada, ila hali hao watu wao hawatakuwa wamekufa ni mitume na wala watakuwa hawajafa katika ushahidi, yani kwa maana watakuwa hawajafa wao ni mashahidi. Fajatha arabiyun ala rukbatayhi, mmoja katika Waarabu akapiga magoti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah jallihim lana na'rifuhum ya Rasul Allah, kwamba mtu huyo alipopiga magoti kwa Mtume akamwambia ya Rasul Allah, ewe Mtume Muhammad, emtusifie hao watu kwamba wao mpaka kufikia daraja hizo siku hiyo ya Kiyama watakuwa na sifa gani ya matendo yao wao watakaokuwa wameyafanya katika maisha yao duniani. Isma madha qala Sayyiduna Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum, hao watu ni watu ambao jambo la kwanza kwamba wao watapendana kwa sababu ya Allah jalla jalaluhu subhanahu. Tena watu hao min biladi shatta wa qabaila shatta, watu hao watakutana katika miji tofauti na makabila tofauti. Tena yajtamiuna ala dhikrillah, watakusanyana kwa sababu ya kukumbushana maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii amali hapa ni amali kubwa sana. Leo akina mama mmeacha majumba yenu mmekuja hapa, imetokea umetoka mlangoni hapo ndio mauti ukakukuta, basi wewe unakuwa unalipwa malipo kama mtu ambaye alikufa shahidi katika vita vya Badri. Malipo makubwa sana haya, hampotezi isipokuwa mnaijenga akhira yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa kukumbusha hayo ili tujue kwamba hichi tunachokifanya, tujue uzito wake, tujue malipo yake na tujue nini tunachokifanya. Kwamba wewe leo kama hapa unatoka umauti unakukuta, walipo malipo sawa na mtu ambaye aliyekufa katika vita vya Badri au Uhudi. Kuna malipo makubwa kama hayo. Tazama amali uliokuja kuichukua hapa ni amali ya masaa mawili matatu, lakini ona Mwenyezi Mungu jinsi anavyolipa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika ulipaji wake ndani ya Qur'ani akasema, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kutekeleza malipo. Kuna mtu ambaye anaweza akalipa lakini asimlipi mtu sawa sawa. Unaweza kuwa na mfanyakazi wako ndani ya nyumba, Au unaweza kuwa umeajiriwa, mshahara watakiwa tarehe 1 ufanye nini? Ulipwe. Lakini bosi akaja kulipa mshahara tarehe 15. Umeshakopa madeni, mshahara ule ukipewa tayari wote unakwenda kuishia katika nini? Katika madeni. Kakulipa huyu mtu, lakini hajakulipa katika wakati uliokuwa nini? Muwafaka. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwaffawna in adatul hasri, hakika isiyokuwa na mashaka, tuwaffauna, Mungu anakwenda kutekeleza malipo kwa wakati ule ule na sawa na yale uliyoyatenda. Kwa haya ambayo unayatenda, malipo yake utakuta makubwa sana mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo Mwenyezi Mungu anasema suratu At-Taghabun. At-Taghabun maana yake ni nini? Ni kupunjika. Kuna wanadamu siku ya Kiyama wataonyeshwa malipo yao mbele ya Allah. Huyo mwanadamu atalia kwa yale matendo, ataona kama kapunjika, kwa nini asingefanya mema zaidi katika yale matendo? Kwa sababu hakuna.